Mungu ndani ya swala inaruhusiwa, lakini kwa lugha ya Kiarabu tu. Huwezi ukamuomba Kikwetu au Kiswahili, sawa? Yaani unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu ndani ya swala na inavyotakiwa hivyo, sawa? Lakini usitumie lugha ila lugha ya Kiarabu. Na watu wengi wanapata tabu, wanapata kwa sababu wanakuwa na haja zao, na zile haja zingine zinakuwa nyingi na zina maneno maneno. Mtu wakati huo anataka gari, wakati huo anataka simu ya macho matatu, wakati huo anataka mume mpya. Umeelewa? Sasa haya yote wewe usipate tabu kuyataja, maanake lugha hiyo huna. Wewe tumia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii inakusanya kila kitu, kila simu imeingia hapo ya macho matatu. Tumeelewana vizuri? Hija imeingia hapo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala usipate tabu kutaja kitu kimoja baada ya kingine. Mungu, mimi sina kodi hivyo unavyoniona hivyo. Mtaji wa samaki mimi umeniishia mtaji wa samaki. Wewe ukisema rabbana atina fid dunya hasana, samaki wameingia, kodi imeingia, watoto wema wameingia, macho matatu yameingia, kila kitu kimeingia. Tumeelewana vizuri? Hebu tusemeni, inasemaje ile dua? Rabbana wa fil